Tena katika awamu nyingine ya Asubuhi Njema, ambako sasa tunakusomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Zanzibar Leo ambalo lenyewe linasema Dkt.Shein asema uvumilivu si udhaifu, asema Abdalla Mwinyi ni mfano wa kuigwa. Lowassa amsifu Trump. Jamii yahimizwa kupongeza upendo, jamii yahimizwa kuongeza upendo 2017. Umeme wa mng'oa bosi TANESCO. Gazeti la Uhuru, mkurugenzi TANESCO atumbuliwa. JPM asema gharama za umeme hazitapanda, ampongeza Profesa Muhongo kwa kuingilia kati, amteua msomi wa UDCM kumrithi Mramba. Dr. Tulia awataka Watanzania kuacha kutenda maovu. Visiwa vyote Tanzania bara kupatiwa umeme, acheni kudai fidia mara mbili, asema RC Magangai. Dawa sherekea mwaka mpya kwa amani, na kunguni wanawatesa wagonjwa hospitali ya Mission Sikonge. Gazeti la Jambo Leo, bei ya umeme ya mng'oa mkurugenzi TANESCO. Rais Magufuli atengua uteuzi wake, apinga bei mpya ya umeme, asema fedha zitapotea hata kanisani. Tangazo la mali la mponza Zitto Kabwe. Maalim Seif atengwa sherehe za mapinduzi. Gwajima ajipanga kumiliki treni. Serikali kuendeleza msako dhidi ya Boko Haram. Hiyo ni habari kutoka huko Nigeria. Gazeti la Mtanzania, Rais amng'oa Mramba TANESCO ni kutokana na kupandisha bei ya umeme. Bosi wa EWURA hatihati, hofu ya tanda. Wanafunzi elimu ya juu China wafunguka. Waziri auawa kwa risasi Burundi. EWURA iliridhia maombi ya TANESCO kupandisha bei ya umeme kwa asilimia 8.5. Gazeti la Tanzania Daima, umeme waondoka na bosi la TANESCO. Ngamlamgosi wa EWURA naye akalia kutikavu. Kinga ya pepo punda yaadimika da. Lowassa asema ninafanya siasa za kimataifa. CCM haiwezi kuzuia mabadiliko. Zitto asema Magufuli afikirie upya kubana upinzani. Gazeti la Habari Leo, kilichomponza bosi TANESCO kupandisha bei ya umeme bila kumshirikisha waziri, kuwakamua maskini fedha, kujilipa bonasi. Mashehe maaskofu watoa dira 2017, wataka sera ya viwanda viongozi waombewe, wataka tembo wa dawa za kulevya, wataka tembo na dawa za kulevya washughulikiwe. Mkuu wa wilaya ya Kilosa amevitaja vijiji chonganishi katika mapigano ya wakulima na wafugaji. Vile vile kuna habari inasema serikali inafanya mazungumzo na taasisi za kifedha ili iweze kukopeshwa fedha kutekeleza bajeti. Naam, kuna habari picha hapa inaonyesha Mtanzania namba 1 Rais John Magufuli akimshukuru askofu wa jimbo Katoliki la Bukoba Desiderius Rwoma mara baada ya kushiriki misa ya mwaka mpya jana. Katikati ni askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba Askofu Methodius Kilaini. Picha nyingine ni fashifashi zilizovurumishwa na wananchi wa Arusha kukaribisha mwaka 2017 na nyingine wananchi wakiwa katika maombi uwanja wa Uhuru. Sasa tunageukia kurasa za mwisho za kumradhi, tunageuzia gazeti la Daily News ambalo linasema EWURA ya kumbana na hasira za Rais Magufuli, huku bosi wa TANESCO Injinia Mramba akiachishwa kazi. Viongozi wa dini waipongeza serikali ya awamu ya 5 katika ujumbe wao wa mwaka mpya, na waliopinga mahakamani sheria mpya ya mtandao ya mahakama ya tupa upingamizi la sheria mpya ya mtandao. Serikali yatenga jumla ya shilingi bilioni 2 ili kuwalipa fidia wakazi ambao wanaishi maeneo karibu na mbuga na ambao walijeruhiwa au ndugu zao kufariki kutokana na wanyama hao. Serikali yashughulikia swala la kupata fedha za kutosha za bajeti kwa mwaka 2016-17 na Dkt.Shein amesema anaendeleza vita vyake dhidi ya rushwa, unyanyasaji wa wanawake na watoto.
Na habari picha ikimwonyesha Rais John Pombe Magufuli akibusu mkono wa askofu msaidizi wa dayosisi ya Bukoba Methodius Kilaini baada ya kufika katika kanisa la Mata Misericordiae Cathedral la mjini Bukoba ambako alihudhuria misa, na picha nyingine ikimwonyesha akipiga magoti na kusali katika kaburi la kardinali wa kwanza Mwafrika Laurian Rugambwa. Tunageuza kurasa wa mwisho wa gazeti hili na tunaonekana unaonyesha kwamba mwaka 2016 ulitoa matumaini ya Tanzania ya kutoa medali katika michezo ya Olimpiki kwa michezo ijayo, yani ushindi ule wa nafasi ya tano ya mwanariadha Alphonce Simbu ulikuwa ni mojawapo ya kichocheo kwa ajili ya kushiriki Olimpiki ya mwaka 2020 itakayofanyika Tokyo, Japan, kukiwa na matumaini huenda tukapata medali. Dr. Shein asema ukosefu wa wadhamini katika michezo ndio unaorudisha nyuma swala hilo la michezo. Na Simba yaungana na mchezaji wake Juuko katika msiba wa watoto wake mapacha watatu. Na Dar es Salaam Gymkhana Club leo itafungua michezo, kambi maalum ya michezo inayofanyika kila mwaka kwa ajili ya kuinua vipaji vya vijana. Gazeti la Habari Leo, Yanga Sports Club macho kodo Mapinduzi, Agban awashukuru Simba, Nizar aipaisha Singida United na Guardiola aomba uvumilivu Man City. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, karata ya kwanza Mapinduzi ni Yanga vs Jamhuri, Azam FC vs Zimamoto, URA waitandika KVZ, Toto African yawatambia Stand United VPL. Mtanzania michezo, Yanga Azam dimbani Zanzibar leo. Omogu kutafuta kasi kombe la Mapinduzi. Haya. Jambo Leo michezo, Lwandamina ahidi kazi kazi visiwani Zanzibar. URA yaipiga KVZ 2-0 Mapinduzi Cup. Gazeti la Uhuru, Simba yabadiligia angani, Yanga Jamhuri ya Patoshi, Pogba atoa zawadi mwaka mpya 2017. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Dr. Shein aongoza mazoezi, ataka kombe la Mapinduzi libaki Zanzibar. URA yaanza vyema kombe la Mapinduzi, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akipokea cheti maalum kutoka kwa mwenyekiti wa chama cha mchezo wa mazoezi ya viungo Zanzibar Zabesa Mohamed Zidi wakati wa kilele cha bonanza la mazoezi ya viungo lililoanzia viwanja vya Tumbaku na kumalizia uwanja wa Amani. Nageukia magazeti mahususi kwa michezo. Tumeshika gazeti la Champion ambalo linasema Simba Sports Club inararua rarua, yafanya kweli Mapinduzi Cup, Luizio Mzamiru noma, Yanga yamtimua bosi mzungu, bao la Giroud gumzo kitaa, Laudit Mavugo amtesa Tambwe, na Yanga haitaki mchezo Zenji, yazitishia amani Simba na Azam, ajibu kuipatia Simba milioni 640. Upande ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Klopp ataja jinsi alivyoiua Man City, bao la Giroud gumzo kitaa, Coutinho amfunika Neymar Ulaya, Conte sasa aanza kuamini ubingwa upo. Gazeti la Bingwa, Pluijm, oh, kumradhi, Pluijm rasmi Azam 100%. Kinda Mfaransa awatoa udenda Arsenal. Msuva Tambwe Ngoma wapewa kapu Zenji. Omogo aikeshia Yanga Zanzibar. Coutinho ambwaga tena Neymar tuzo za Brazil. Na nyota kutoka EPL watakaonogesha AFCON, wakati Mourinho asema hakuna mpango wa striker mpya hapa. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, Ole wenu. Klopp achimba mkwara ndani ya Liverpool. Spurs yaitandika Watford bila huruma. Mourinho achanganyikiwa kusikia Bailly anaondoka. Na katuni ya Mwagito inasema utupatie jibu moja kati ya pombe na soka, unapenda kipi? Mwagito anasema acha kufananisha pombe na vitu vya kijinga wewe.